Kumcheka. Kumbe huyu ndiye mtu yule asiyemfanya Mungu kuwa nguvu zake, aliutumainia wingi wa mali zake na kujifanya hodari kwa madhara yake. Bali mimi ni kama mzeituni umeao katika nyumba ya Mungu, nazitumainia fadhili za Mungu milele na milele. Nitakushukuru milele kwa maana umetenda, Mstari wa 27 mpaka mstari wa 31. Naomba mniruhusu nisome katika jina la Yesu. Yesu alipokuwa akipita kutoka huko, vipofu wakamfuata wakipaza sauti wakisema, uturehemu mwana wa Daudi. Naye alipofika nyumbani, wale vipofu walimwendea. Yesu akawaambia, mnaamini kwamba naweza kufanya hili? Wakamwambia, naam Bwana. Ndipo alipowagusa macho akasema, kwa kadiri ya imani yenu mpate. Macho yao yakafumbuka, naye Yesu akawaagiza kwa nguvu akisema, angalieni hata mtu mmoja asijue. Lakini wakatoka wakaeneza habari zake katika nchi ile yote. Amen. Hilo ndilo neno la Bwana.
Nimefika, nimeuona mkono wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza. Mahali nimefika, nimeuona mkono wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza.
Tengeneza uhusiano wako na Mungu mahali uliposimama. Roho Mtakatifu afurike ndani yako. Roho Mtakatifu afurike ndani yako. Roho Mtakatifu afurike ndani yako. Tengeneza uhusiano wako na Mungu. Mungu asikuache. Mungu asikuache. Baba, katika jina la Yesu mwana wa Mungu uliye hai, nakuja mbele zako kwa unyenyekevu, Mungu wa majeshi, Mungu uliyetuumba e Bwana. Hatuna mahali pa kukimbilia ni kwako e Bwana. Yako mambo mengi tunayosikia, mambo mengi katika ulimwengu, lakini Yesu tumekuja kwako upate kutuhudumia. Baba, tunashuka chini ya madhabahu ya kwako tukiomba toba ya kweli mahali popote ambapo tumetembea, tumetenda isivyokupendeza, tunaomba toba ya kweli. Roho Mtakatifu, ingilia kati maisha yetu, ingilia kati taifa letu la Tanzania, ingilia kati maisha yetu. Baba, tuko nyakati ngumu mno, nyakati zinazotisha, nyakati zinazotuhangaisha. Tunafikiri wakati mwingine mpaka akili zetu zinashindwa kuelewa, lakini bado Mungu upo kututetea. Na si neema yako Bwana, thibitika katika ibada hii e Bwana, kwa maneno na matendo. Roho, sema na kanisa lako, sema na watu wako Bwana, watunze watu wako Bwana, walio wajane, walio na huzuni Bwana, tembea nao, pita nao e Bwana, katika neno lako la uzima. Hata kama kuna changamoto zinazotukabili katika maisha, bado wewe ni Mungu utoshaye kutusaidia na kutuponya Bwana. Najua hata sasa unatuhudumia katika mahospitali mbalimbali, wako wagonjwa wamelazwa kwa ajili ya korona. Mungu, tuko mahali hapa, hatujui nini cha kufanya. Liinue kanisa lako e Bwana, lisimame kwenye zamu yake Bwana. Wainue waombaji wasimame kwenye zamu katika jina la Yesu. Weka maono ndani yetu, weka utumishi ndani yetu, utumishi wa kweli katika jina la Yesu mwana wa Mungu uliye hai. Endelea kutuhudumia, wewe ni Mungu katikati yetu. Ninasimama kinyume na roho inayopingana na neno lako la uzima katika jina la Yesu. Shetani unayeteka akili na fahamu za watu, huna mamlaka kwenye ibada hii. Nakemea matishio ya korona katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nakemea kansa kwa damu ya Yesu, toka, achia katika jina la Yesu. Nakemea roho za magonjwa ya ukimwi, toka, achia. Hata kama anga limechafuka, bado Mungu upo kutuhudumia katika jina la Yesu. Naomba uketi mahali ulipo, mtumishi wa Mungu. Haleluya kanisa la Mungu. Haleluya kanisa la Mungu. Neno la Mungu tunalopewa Jumapili ya leo tarehe 22 kwa mujibu wa kalenda yetu ya kanisa, kitabu cha Nabii Yeremia sura ya 23 mstari wa 30 mpaka mstari wa 40. Nabii Yeremia sura ya 23 mstari wa 30 mpaka mstari wa 40. Tunapokuwa tunasoma somo hili, weka ndani yako utulivu, pate kuelewa makusudi na mauzui katika utulivu wa rohoni kabisa, sentensi kwa sentensi, upate kumwelewa vizuri Mungu anachokisema nasi katika ibada ya leo. Yeremia 23:30 mpaka 40, nasoma katika jina la Yesu. Basi kwa sababu hiyo mimi ni juu ya manabii hao, asema Bwana, wanaompokonya kila mtu jirani yake maneno yangu. Tazama, mimi ni juu ya manabii, asema Bwana, Wanaotumia ndimi zao na kusema yeye asema. Tazama, mimi ni juu ya hao wanaotabiri ndoto za uongo, asema Bwana, na kuzisema na kuwakosesha watu wangu kwa uongo wao na kwa majivuno yao ya upuuzi. Lakini mimi sikuwatuma wala sikuwapa amri, wala hawatawafaidia watu hawa hata kidogo, asema Bwana. Na watu hawa au nabii au kuhani atakapokuuliza akisema, mzigo wa Bwana ni nini? Ndipo utamwambia, mzigo gani? Bwana asema, nitawatupilia mbali. Na katika habari ya nabii na kuhani na watu watakaosema mzigo wa Bwana, mimi nitamwadhibu mtu yule na nyumba yake. Mtasema hivi, kila mtu na jirani yake na kila mtu na ndugu yake, Bwana amejibu nini? Na Bwana amesemaje? Na mzigo wa Bwana hamtautaja tena, maana neno la kila mtu ndilo litakalokuwa mzigo wake. Maana ninyi mmeyapotosha maneno ya Mungu aliye hai, ya Bwana wa majeshi Mungu wetu. Nawe utamwambia nabii hivi, Bwana amekujibu nini? Na Bwana amesemaje? Lakini mkisema mzigo wa Bwana, basi Bwana asema hivi, kwa sababu mwasema neno hili, mzigo wa Bwana, nami nimemtuma mtu kwenu kusema msiseme mzigo wa Bwana. Mstari wa 39. Basi kwa hiyo angalieni, nitawasahau ninyi kabisa, nami nitawatupilia mbali pamoja na mji huu niliowapa ninyi na baba zenu, mtoke mbele ya uso wangu. Nami nitaleta juu yenu aibu ya milele na fedheha ya daima ambayo haitasahauliwa. Nami nitaleta juu yenu aibu ya milele na fedheha ya daima ambayo haitasahauliwa. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Naomba ukae kwa nafasi na katika utulivu wake. Kalenda yetu inatupa kichwa kinachosema matumizi ya ulimi, kutoka ile Zaburi ya 52 na somo letu la Injili la Mathayo na somo hili la kitabu cha Yeremia, tunapata picha ambayo Bwana anataka kusema na sisi. Matumizi ya ulimi. Wapendwa watu wa Mungu, ulimi umebeba hatima ya maisha ya wanadamu tangu kuumbwa kwa ulimwengu, kwani tumeshuhudia mahali pengi ambapo ulimi umetumika vizuri, umeleta baraka na amani. Na Mungu tangu alipomuumba mwanadamu aliukusudia ulimi kuwa kiungo mahususi katika maisha na mwili wa mwanadamu. Ulimi ni sehemu inayochochea mahusiano bora ndani ya vikundi au mikusanyiko yetu ya jamii zetu, mahali pa kazi, ofisini na mahali pengi tunapokutanika kama watu. Ulimi ulipotumika vizuri na kwa uangalifu umeleta umoja na mshikamano mkubwa usio wa kawaida. Kwa upande mwingine, unapopiga picha ndani sana, unaona faraka na husuda zinazoendelea kuenea kati ya taifa na taifa, kati ya familia na familia, kati ya jamii na jamii. Ulimi umekuwa chanzo cha migongano mbalimbali. Mpendwa, uko ndani ya ibada hii, inawezekana kuna mtu hata hamsalimiani, hamsemi chochote. Chanzo cha hayo yote ni ulimi. Jamii zimefarakana na zimekosa maelewano. Tatizo kubwa ni ulimi. Wale wanaoitwa wazee wa hekima, wanaojua kusuluhisha migogoro mbalimbali, watakubaliana nami kwamba kila mara walipoitwa kutatua migogoro, wamegundua kwamba chanzo cha migongano mahali pengi ni ulimi. Ulipotumika vibaya, ulimi ulipotumika vibaya umepoka haki za watu maofisini. Ulimi ulipotumika vibaya, kuna watu wameitwa magerezani, mahakamani kuwa mashahidi juu ya kesi mbalimbali, na kwa sababu ya kutokusimamia ndimi zao vizuri, leo kuna watu wako jela wamefungwa. Tatizo ni ulimi na ushahidi wa uongo ambao uliwahi kufanya. Kuna watu hata leo wanasubiri hukumu ya kunyongwa. Tatizo ni ndimi zetu. Wapendwa wana wa Mungu, nyakati tulizo nazo tunawaona watu wengi mamia kwa maelfu wakisema wanampenda Mungu, wakiomba, wakishiriki hata ibada, wanasema tunampenda Mungu, lakini ndani yao kuna chuki, na chanzo cha chuki, ulimi umekuwa sehemu kubwa ya faraka. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Mungu. Nabii Isaya sura ile ya 6 mstari wa 5 anasema neno hili alipoutazama ulimi wake. Nabii 6:5, ndipo niliposema ole wangu, kwa maana nimepotea, kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu, nami ninakaa kati ya watu wenye midomo michafu, na macho yangu yamemwona mfalme Bwana wa majeshi. Ulimi, ulimi, ulimi. Isaya aliona mdomo wake kwamba ni mchafu, na anakiri kwamba amekaa kati ya watu wachafu. Kuna mahali umeanajisi maisha yako ya imani. Nachelea kusema maisha ya kiroho. Kuna mahali umeanajisi maisha yako ya imani. Shida ni aina ya watu unaohusiana nao, ama ni marafiki wa karibu, ama ni watumishi wenzako kazini, wamekusababisha umeinajisi madhabahu yako ya utumishi, kwa sababu wanachochea kiburi na maanguko ndani yako. Amepandikiza roho inayokuchonganisha na wengine, na kila saa mnawasema na kuwasengenya watu, na hivyo Mungu ameondoka katikati yako. Kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 10, Biblia inasema, kwa maana atakayekupenda maisha na kuona siku njema, auzuie ulimi wake usinene mabaya, na midomo yake isiseme hila. Bwana asifiwe kanisa. Bwana asifiwe. Hila, hila, hila. Chanzo cha hila ni ulimi. Ziko ndoa hata leo hazisimami, hazitulii. Chanzo ni ulimi. Mama anakwenda kazini, baba unakwenda kazini. Mama akichelewa, akirudi nyumbani, ulimi unakosa utulivu. Kuna mahali unatoka, kuna mahali unatoka. Mama anamvumilia mpaka mwisho anakuambia imetosha. Hali kadhalika wa mama, wakina baba wanapochelewa kidogo, akirudi hapo ndani, ulimi, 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 mpaka anakuambia imetosha. Leo ndoa zinafungwa madhabahuni, lakini ndoa zinavunjika mahakamani. Wapendwa, kizazi tulicho nacho leo, vijana wetu wa kike na wa kiume, hata waje wakuambia tunapendana, wakaja kwa mchungaji wakaandikisha ndoa tunapendana, bado atatokea nabii wa uongo atakayefarakanisha hilo jambo. Leo ndoa nyingi zimekufa, tatizo ni manabii wa uongo. Ndimi zetu. Tikise jirani yako, mwambie ulimi wako. Mwambie tena ulimi wako. Mwambie ulimi wako. Usiseme hila. Sauti hazisikiki wapendwa, pagumu hapa eh? Pagumu eh? Mwambie tena jirani yako, ulimi wako usiseme hila. Ukipaza hiyo sauti, Ndio nguvu za giza zinaondoka kwenye familia yako, zinaondoka kwenye ndoa yako, zinaondoka kwenye ulimi wako. Ukisema kwa sauti, migongano na faraka haitatokea kwako. Mwambie jirani yako, ulimi wako usiseme hila. Shetani asikie na mbingu zijue. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Shetani asikie na mbingu zisikie, halafu tupone. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ulimi umekuwa chanzo cha kuchukiana na kumekuwa na chanzo cha migogoro kikubwa kinachotokana na ulimi. Ulimi, masengenyo, hila vinakwenda pamoja. Kitabu cha Mithali sura ya 6 mstari wa 16 mpaka wa 19. Mithali sura ya 6, 16, 19. Biblia inasema kuna vitu sita anavyovichukia Bwana, naam viko saba vilivyochukizwa kwake. 1, macho ya kiburi. 2, ulimi wa uongo. 3, mikono imwagayo damu isiyo na hatia. 4, moyo uwazao mawazo mabaya. 5, miguu iliyo myepesi kukimbilia maovu. 6, shahidi wa uongo asemaye uongo. 7, naye apandaye mbegu za fitina kati ya ndugu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumepishana na baraka kwenye kazi, kwenye ndoa. Tatizo ni ndimi zetu. Leo unaomba, unamwambia Mungu, nivushe kwenye hili. Naomba univushe kwenye hili. Nina matatizo, nivushe. Mahusiano yetu na Mungu wakati mwingine yamepata shida kwa sababu ya ndimi zetu. Leo tunasema hiki, kesho tunasema hiki. Hatuna utulivu. Bwana Yesu asifiwe. Tukitumia vizuri ndimi zetu, tunaweza kuwa baraka katikati ya jamii. Jifunze kuweka ulimi wako chini ya kiapo. Jifunze kuweka ulimi wako chini ya kiapo, kiapo kile. Mimi namkataa shetani na kazi zake zote na mambo yake yote. Najitoa kuwa wako, e Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nikutegemee, nikutumikie kwa uaminifu mpaka nitakapokufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Mithali 30:7-9. 30 Mithali mstari wa 7 mpaka ule wa 9. Na huu ni ulimi wa Suleimani. Mambo haya mawili nimekuomba, usininyime matatu kabla sijafa, uniondolee ubatili na uongo. Mambo haya mawili nimekuomba, usininyime matatu kabla sijafa, uniondolee ubatili na uongo. Usinipe umaskini wala utajiri, unilishe chakula kilicho kadri yangu, nisije nikashiba nikakukana, nikasema Bwana ni nani, wala nisiwe maskini sana nikaiba na kulitaja bure jina la Mungu. Msingi wa somo letu la Jumapili ya leo, Yeremia 23:30 40. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nabii ni mtu anayesimama kati ya Mungu na watu. Narudia. Nabii ni mtu anayesimama kati ya Mungu na watu. Ukisoma kitabu cha Yeremia sura hii ya 23 mstari wa kwanza na wa pili, Biblia inasema, ole wachungaji wanaoharibu kondoo na malisho yangu na kutawanya, asema Bwana. Wapendwa, Mungu aliye mtakatifu sana aliwaita manabii na makuhani kurahisisha huduma na utumishi au kuweka mgawanyo wa madaraka. Mungu alifanya hivyo ili neno la Mungu liwafikie watu kwa urahisi. Lakini mara kadhaa makuhani na manabii waliopewa kuhudumu na kutunza kundi la Mungu walitanguliza maslahi binafsi mbele, maslahi binafsi mbele. Na hapa niongee kwa utulivu, maslahi binafsi mbele badala ya vile ambavyo Mungu anapandikiza katikati yetu. Huo ni upande wa manabii na makuhani. Niseme upande wetu kama Wakristo na kama kanisa la Mungu. Tukiishi vizuri chini ya mapenzi ya Mungu, tukitembea katika mwamvuli wa Roho Mtakatifu katika imani zetu, hatuwezi kudanganywa. Awe nabii wa kweli, awe nabii wa uongo. Kwa sababu Roho Mtakatifu anakuwa ndani yako kukusaidia na kukuwezesha. Kile ambacho si chakula cha kimungu hakiwezi kuingia kwako na kukunajisi, maana ndani yako una uwezo wa kupima kiroho kwamba hiki anachoongea huyu nabii hivi ni kweli. Lakini mara nyingi tuliposikia matangazo ya mikutano ya Injili, matangazo ya huduma fulani fulani, hata kama si za kweli, tumekuwa watu wa kwenda tu bila kupima na kujaribu roho. Hatuwezi kukuzuia kwenda kusikiliza mahali ambapo unaambiwa pana neno, lakini uwezo wa kupima kile ambacho kinazungumzwa bado uko kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Unawezaje kugundua kwamba nabii anayeongea ni wa Mungu ametumwa, ama ni maslahi binafsi, ama ni tabia zake pandikizi? Unawezaje kufahamu? Ni kutulia katika neno la Mungu, kulisoma neno la Mungu kikamilifu. Neno la Mungu lina maarifa yote. Bwana Yesu asifiwe. Maarifa ya kimungu, narudia, maarifa ya kimungu hayakai kwa kuhani wala nabii, yanakaa katika neno. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu hata mnakwenda kwenye semina na mikutano ya Injili mahali, mtumishi amefundisha kikweli kweli, amemaliza, lakini bado mtumishi akimaliza anatamani amkamate mguu wa ulambe. Tuna matatizo ya kutokutulia. Hatutaki kutulia. Na utulivu hauletwi na nabii au kuhani. Utulivu unaletwa katika kusoma neno la Mungu kwa maarifa yatokayo juu. Na hapa hakuna mkufunzi awezaye kukufundisha wewe maarifa isipokuwa nguvu ya Roho Mtakatifu chini ya neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Paulo anasema, kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana mkiukomboa wakati. Iwe kanisa la Mungu. Bwana asifiwe. Katika ungamo la Augsburg sehemu ya kwanza na ile ya pili inasema, na nukuu, neno la Mungu likifundishwa na kuhubiriwa kwa usahihi wake na utakatifu wote, hakuna kingine kinachoweza kulibatilisha. Naomba nirudie, ungamo la Augsburg sehemu ya kwanza na ile sehemu ya pili. Neno la Mungu likifundishwa na kuhubiriwa kwa usahihi wake na ukamilifu wote, hakuna kingine kinachoweza kulibatilisha. Kwa lugha rahisi, ukweli huo wa neno la Mungu likifundishwa kwa usafi wote, hilo neno litakuwa neno la Mungu, upanga wa roho usiokosea. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa naomba nikusemeshe dakika hizi chache. Jifunze kukaa chini ya Mungu na kumtaka apandikize vitu vya kimungu ndani yako. Acha kutembea kwenye tabia za kanisa lako. Tembea kwenye tabia ya kimungu ili msaada ndani ya kanisa lako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu likikutengeneza vizuri, unakuwa msaada ndani ya kanisa lako. Na hui Mkristo hohehahe, unakuwa Mkristo ambaye ndani yako kuna utayari wa kimungu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu ni mwaminifu sana, maana ndani yetu ametuumbia ufahamu na akili na maarifa ya rohoni. Kuna mahali unakaa unasikiliza kinachozungumzwa, wala hakihitaji mambo ya rohoni, ni jambo la kimwili kabisa. Lakini unamuona mtu yupo tu, wala hachukui tahadhari wala hatua zozote. Kwa nini imani yako inachezewa chezewa na kutikiswa? Huyu akija anasema hiki, huyu akija anasema hiki. Kwa nini usitafute maarifa ndani ya neno? Na ndio maana Mungu anamtuma Yeremia kwenda kuzungumza na manabii hawa na makuhani hawa kwamba waache kucheza na watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ule mstari wa mwisho wa 30, Mungu anaweka jambo kubwa, ataleta aibu na fedheha kwa wale ambao wanacheza na neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yeremia 23, 29, 28, 29. Yeremia 23 mstari wa 28 na ule wa 29. Nabii aliye na ndoto na atoe ndoto, na aliye na neno atoe neno la Mungu. Narudia. Nabii aliye na ndoto na atoe ndoto, na aliye na neno na atoe neno la Mungu. Mara ngapi umekuwa mtu wa kuchezewa? Oh, haleluya, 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 haleluya. Ninaona ndani yangu kuna jambo, kuna jambo linakugusa, kuna jambo linakugusa. Unaenda kuchukua sadaka zote zote. Oh, Bwana amenituma kwako. Bwana amekataa hapa. Bwana amekataa, sikuwatuma hao. Weka ufahamu wako kiroho ili usichezewe na kuyumbishwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Manabii na makuhani wamekinzana na Mungu, wamekinzana na kile ambacho Mungu ameweka ndani yao, wakaacha cha Mungu, wakaenda kutawanya kondoo za Mungu. Ndipo Mungu anapoinuka na kumtuma Yeremia aende akaseme na hawa watu. Mungu hataki kanisa lake likichezewa. Mungu hataki kundi lake likichezewa. Anataka kundi liwe na utulivu. Na hapa nataka kusema ninapomalizia, manabii walitumia ndimi zao vibaya. Wametumia ndimi zao vibaya, wakacheza na watu wa Mungu na wakawahangaisha watu wa Mungu. Na hawa waliohangaishwa ni wale ambao hawaweki maarifa yao kwa Mungu na katika neno. Na hapa nataka nikuangalize, weka maarifa yako na ufahamu wako katika neno la Mungu. Na hapa niseme, tunahitaji maarifa ya kimungu, na naomba utafute maarifa yote ya kusoma neno la Mungu. Neno la Mungu likupe maarifa, likutunze, likusaidie. Wakati mwingine tunapokuwa hata majumbani kwetu, tusome neno litupe maarifa. Neno linataka utulivu, wapendwa, ili tusihangaishwe. Neno linataka utulivu. Na hapa niseme, na hapa naomba niseme, kusema nimeokoka lakini huweki maarifa yako chini ya neno ni hatari sana. Kusema ninamjua Mungu lakini huweki uwezo wako katika Biblia na maandiko matakatifu kuna hatari. Kila mafuriko yanapokuja unaanza upya. Kila mafuriko na mawimbi na kimbunga cha kuwahangaisha watu, hata kama unasema umeokoka, kimbunga kikitelemka, kwa kuwa hujatulia kwenye msingi wa neno, unaanza upya. Kwa nini kila leo uanze upya? Tafuta maarifa, kaa, sema hapa kuna shida, ikemee, ikatae. Bwana Yesu asifiwe sana.
Nilikuwa na rafiki yangu nilitembelea hapa katikati hapa, lakini ametoka Dar es Salaam, alikuja, tukawa tunazungumza mawili matatu. Akaniambia, mtumishi, kuna changamoto nyingi katika mambo ya imani kwa nyakati tulizo nazo. Mke wangu alikwenda mahali, alipokwenda huko akaombewa, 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 na baadaye yule ndugu aliyekuwa anamuombea akajua kwamba yule mama anaishi mahali fulani. Basi akatengeneza mazingira, maana alimuona ana fedha. Akatengeneza mazingira yakakaa vizuri. Akaenda pale nyumbani. Alipofika akagonga. Alipogonga akatoka baba, akamwambia, baba, Bwana asifiwe. Hapa nimekuja nina shida na mama, ni mtu ninayemhudumia kwa maombi. Mama akatoka. Mama alipotoka, baba hakusogea. Anataka kusikiliza kinachozungumzwa. Akamwambia, nimekuja hapa, kuna jambo naliona. Nilikuombea wakati fulani, lakini kuna jambo naliona. Kwa hiyo nimekuja hapa niliondoe katika vizingiti vya mlango wa kwako wa hii nyumba. Unateswa, unahangaishwa. Kuna mambo yako hapa. Baba akasema tukamruhusu yule ndugu afanye maombi. Akacheza na maombi, cheza na maombi, cheza na maombi. Alipomaliza kuaga haagi, anasema tu Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Bwana. Kumbe anataka fedha. Yule baba akamwambia, mimi nataka kwenda kazini, kwa hiyo nataka niende zangu kazini, manake ili aondoke. Lakini ameng'ang'ana. Akasema, wewe unaendaje kazini? Hapa nimefanya huduma, nahitaji malipo, nahitaji fedha hapa. Unafikia maombi ni ya kawaida. Mimi nitoke huko nije hapa niombee vizingiti vyako hapa, halafu uniache nisitoke hapa bila fedha. Baba akamwita mke wake pembeni, akamwambia, huyu ndugu nyinyi ndiye mnayefahamiana, naomba umwambie aondoke. Mimi sizungumzi naye, mwambie tu aondoke. Naingia ndani, nikitoka awe hayupo. Baba akaingia ndani, mama akamwambia, ninamjua mwenyewe mume wangu, naomba aondoke. Akaondoka. Unaendaje kufanya maombi unataka fedha? Unachangisha watu fedha, unajiita nabii, unajiita kuhani. Tuwe na kiasi wapendwa. Mungu akiweka huduma ndani yetu ziwe za kimungu basi. Tukitaka vitu Bwana anavyo, Bwana anaweza. Na wewe kama unamchangia sijui nabii, sijui ni kuhani, toa kwa moyo. Ndani yako msikilize Roho anasema. Kama hasemi, weka utulivu wako kwa Mungu. Tumekuwa watu wa kuhangaishwa kwa sababu kila anayekuja ana maono yake juu yako. Huyu anakuja anazungumza, anaona roho za mauti. Huyu anakuja anakuambia anaona kuna ajali mbele yako. Huyu anakuja anakuambia mwanao atafeli. Huyu anakuja anakuambia wewe ubavu huu una shida. Huyu anakuambia mguu huu una matatizo. Huyu anakuambia kiwanja hiki kiliwahi kurogwa. Kila mtu anaongea vyake. Kwako wewe mtu mmoja. Manabii wa uongo na makuhani, Mungu anasema analeta fedheha na aibu. Lazima tuweke utulivu kwa Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tunamtaka Mungu anayeshughulika na watu kikamilifu. Tunamtaka Mungu anayewasaidia watu kutoka kwenye mahangaiko. Tunamtafuta Mungu mwenye mafunuo katikati yetu yanayoongozwa na Roho Mtakatifu. Tunamtaka Mungu anayeweza kutufundisha kuhusu ulimwengu ujao. Bwana Yesu asifiwe. Acha kuyumbishwa, soma neno, weka maarifa katika neno. Amen. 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 Weka maarifa yako katika neno, sio kwa watu. Ukiweka maarifa katika neno utakuwa msaada kwenye familia, utakuwa msaada ofisini, utakuwa msaada. Utamjua huyu nabii anatumia ulimi wake vibaya tu, huyu ana jambo lake, huyu nabii wa uongo huyu. Utamwambia kabisa kwamba hapana, sikuhitaji. Hebu simama. Tabia zako ndani yako ziwe za kimungu, tabia zako ndani yako zipandikizwe maarifa ya kimungu, kanisa la Mungu lipone. Simama kwa miguu yako. Sema, e Yesu, ninakushukuru.
Ninakushukuru, nimesikia neno lako na kila ambacho unataka ndani yangu.
Nimesikia neno lako na kile ambacho unataka ndani yangu. Nisaidie kukaa kwenye maarifa ya neno lako.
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 Nisiyumbe, nisihangaishwe, nijue namna ya kuzijaribu kila roho, kila roho, kila roho Kila roho, kila roho, kila roho.
Nisiumbe, nisihangaishwe.
Baba, katika jina la Yesu mwana wa Mungu uliye hai, ninakutukuza na kuliinua jina lako Mungu wa majeshi. Ninatubu e Bwana wa majeshi pale ambapo tumekosa maarifa ya kimbingu, na ndani yetu e Bwana wa majeshi yakakaa maarifa ya kawaida badala ya neno lako. Bwana, ninatubu, natubu kwa ajili ya kanisa lako Bwana. Na waombea wana wako nguvu, na waombea wana wako maarifa, na waombea utumishi. Wajaze nguvu ya neno lako la uzima katika jina la Yesu. Ndani yao weka maarifa yatokayo kwako yapate kuwasaidia katika jina la Yesu mwana wa Mungu uliye hai. Neno lako peke yake likikaa ndani ya maisha yetu litakuwa ni msaada, ni msaada badala ya sauti mbalimbali. Huyu anasema hiki, huyu anasema hiki. Tatizo ni upungufu wa neno. Baba tusaidie, Baba tuponye katika jina la Yesu. Ninasimama kinyume na roho ya mapepo, roho inayopingana na neno la Mungu. Shetani achia, toka kwa damu ya Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka. Roho ya magonjwa achia, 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 achia kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mapepo sikia, hamna mamlaka. Balaa na mikosi tunavitoesha kwa damu ya Yesu. Tunajikunguta kila maneno mabaya yaliyokaa ndani ya nafsi zetu na maisha yetu. Tunakaa na wewe Yesu mwana wa Mungu uliye hai. Kuzimu sikia na ujue ya kwamba sisi ni wana wa Mungu, tuko hapa kupokea neno la uzima lipate kutusaidia katika jina la Yesu mwana wa Mungu uliye hai. Nimeomba nikiamini Yesu umesikia kuomba kwetu, sema amen.